Ipo stori ya kushangaza sana ya mwamba ambaye alimpenda mwanamke na huko baadaye kabisa ndio anagundua huyu mwanamke ni mke wa mtu. Mwamba akaamua kufanya hivi ili kumkomoa huyu mwanamke. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unaposika hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Jasmine akiwa anaamka, kwani ni asubuhi. Upande mwingine huku tunaona mwamba mwingine ambaye anaitwa Nathan akiwa yupo kwenye gari. Mjomba anazungumza na simu huku akiwa anaendesha gari. Mjomba akazungumza sana na simu na kuna sehemu ambayo anafika na hapa ananusurika kumgonga Jasmine. Bidada yeye alikuwa anafanya mazoezi. Nathan anamuuliza Jasmine kama ameumia, ila bidada pressure ipo juu na hapa akazimia. Nathan akambeba Jasmine na kumpandisha kwenye gari lake ili ampeleke hospitalini. Baada ya muda Jasmine anaonekana ndio anarudi nyumbani na Nathan ndio amemleta. Na huko hospitalini daktari amemwambia Jasmine alizimia kutokana na mshtuko tu na sasa anaendelea vizuri. Nathan anamwomba msamaha Jasmine kwa kitu ambacho kilitokea. Jasmine akamwelewa Nathan. Hapa wamba wakatambulishana, kisha Nathan yeye akaondoka. Jasmine anaonekana tayari ashamkubali Nathan. Nathan alipofika kazini kwake, hapa anaonekana anazungumza na rafiki yake ambaye anaitwa Dami. Dami anamuuliza Nathan ni kwa nini leo amechelewa kuja kazini. Nathan akamuuliza kila kitu Dami. Mwamba anasema wakati anakuja huku alinusurika kumgonga Jasmine. Hivyo baada ya tukio, Mwamba anasema alimpeleka hospitalini na kwa sasa Jasmine anaendelea vizuri. Dami akamwelewa Nathan, kisha yeye akatoka ili akaendelea na kazi zake nyingine. Jasmine yeye anaonekana yupo nyumbani na rafiki yake ambaye anaitwa Ada. Ada anamlaumu Jasmine kwa kumkaribisha mtu ambaye hamjui ndani ya nyumba yake. Jasmine anasema Nathan ni mtu mwema tu, na hata bidada anasema Nathan alimwahidi kwa leo jioni atakuja kumuona, ila mpaka sasa mwamba hajaja. Ada anasema amefurahia sana mwamba kutokuja, kwani yeye hamwamini hata kidogo. Bidada anamshauri rafiki yake asimwamini kirahisi sana Nathan, ila Jasmine hakumuelewa kabisa Ada. Mabinti hawa wakabadilisha mada na kuanza kuzungumza vitu vingine. Siku iliyofuatia bosi wake na Nathan anamleta Jasmine kwa Nathan na anamwambia huyu ni mtu ambaye watafanya naye kazi ya matangazo kwa muda kisha atasepa. Hivyo bosi huyu anamkabidhi Jasmine kwa Nathan, alafu yeye akasepa. Jasmine na Nathan wakashangaa sana kuonana hapa. Wajomba wakasalimiana na Jasmine anamwambia Nathan jana alimwambia tena kumuona ila hakwenda. Nathan anasema alienda, ila mwamba anasema hakukumbuka njia wala nyumba, hivyo alipotea. Ila mwamba akamwambia Jasmine leo atamrudisha nyumbani ili akakariri vizuri njia. Jasmine akakubali, na baadaye kama mwamba alivyoahidi anampeleka Jasmine hadi nyumbani kwake, ila mwamba hakuingia ndani. Hivyo sasa anasema tayari ameshakariri njia pamoja na nyumba. Jasmine akamwelewa Nathan, kisha yeye akashuka kwenye gari. Nathan na yeye akaenda nyumbani kwake, na baada ya muda tunamwona Nathan tayari yupo nyumbani kwake. Mjomba anakunywa chai huku akiwa anazitazama picha za Jasmine Instagram. Mwamba anaonekana tayari ameshadata na Jasmine. Mjomba akazitazama sana hizi picha huku akanatafakari. Hivyo hii inaashiria mwamba tayari ameshadata kwenye penzi la bidada. Siku iliyofuatia asubuhi, Nathan anaenda nyumbani kwa Jasmine. Mwamba anasema alikuwa karibu na hapa, hivyo akaona ampitie Jasmine ili waende kazini pamoja. Jasmine hakupendezwa kabisa na hili swala. Bidada akamwambia Nathan yeye hapendi kabisa mtu aje nyumbani kwake bila kutoa taarifa. Nathan anaomba msamaha, ila Jasmine hakumuelewa. Bidada akamfokea sana Nathan kisha akamwambia asepe. Nathan akaondoka hapa huku akiwa na huzuni sana. Na baadaye jioni Jasmine akaenda ofisini kwa Nathan huku bidada anaomba msamaha kwa Nathan kwa kitu ambacho kimetokea asubuhi. Bidada anasema leo aliamka vibaya ndio maana akamshushua. Nathan yeye akamwambia Jasmine asijali na yeye tayari ashamsamea. Jasmine akafurahia, kisha bidada akasepa. Mwamba Nathan yeye anamtafakari sana huyu binti. Siku nyingine tena Jasmine na Ada wanaonekana wapo supermarket. Jasmine analalamika kumhusu Nathan kwa mwamba anamfungia siku hizi. Ada akamwambia ampotezie. Jasmine yeye analalamika tu. Na siku hiyo usiku Nathan anaonekana yupo nyumbani kwake. Mjomba anazitazama picha za Jasmine kama kawaida. Mwamba kila siku usasa umeshakuwa ni utaratibu wake wa kutazama picha za Jasmine. Mjomba anafurahia uumbaji. Kesho yake Jasmine na watu wake wanaonekana wapo seti wanashuti tangazo. Nathan yeye amekaa anawatazama tu. Jasmine akataka kumfuata Nathan ili azungumze naye, ila mwamba akapanda kwenye gari na kusepa zake. Mjomba hataki kabisa kumwongelesha Jasmine. Bidada akarudi nyumbani na hapo anaonekana amechoka sana. Ada anajitokeza na kumuita Jasmine. Jasmine akashtuka sana, kwani alijua ndani ya nyumba hakuna mtu yeyote. Hivyo hapa akamuuliza Ada amekuja saa ngapi? Ada anasema nyumbani kwake hakuna umeme na ndio maana amekuja hapa. Jasmine akamwambia Ada angempigia. Ada anasema alimpigia ila bidada hakuokota. Ada anamwomba msamaha Jasmine. Jasmine akamwelewa Ada. Ada akamuuliza Jasmine kazi yake imeendaje? Jasmine akamwelezea Ada kila kitu ambacho amefanyiwa na Nathan. Bidada anasema leo Leo ameaibika na kuanzia sasa hatokaongea na Nathan. Ada akafurahia sana uamuzi wa Jasmine. Muda huu wakiwa wanazungumza, mlango unagongwa. Jasmine akainuka na kwenda kufungua na huku anamkuta Nathan. Mjomba cha kwanza akaomba msamaha kwa kuja bila taarifa, ila mwamba anasema amepiga simu ya Jasmine ila bidada kupokea. Jasmine akamwelewa Nathan. Nathan akaomba tena msamaha kwa kitu ambacho kilitokea mchana. Mwamba anaomba msamaha na anasema muda ule aliondoka ili akanunue chakula, ila aliporudi hakumkuta Jasmine na ndio maana amekuja hapa ni chakula ili ampate Jasmine kwani alimnunulia. Jasmine akamwelewa Nathan kisha akamkaribisha ndani na kumtambulisha kwa Ada. Ada yeye akataka kuchomoa betri ila Jasmine akamkatisha, alafu akamwambia aende chumbani. Ada akaenda chumbani. Hapa Jasmine pamoja na Nathan wanaonekana wanapiga story sana. Wamba akazungumza sana mpaka saa 3 usiku. Hapa ndipo Nathan akaaga na mjomba akaondoka. Jasmine naye anaonekana kama anamkubali mzee baba hivi. Nathan alipoondoka hapa, Ada akatoka na bidada akaanza kumtania Jasmine. Ada yeye amkubali hata kidogo Nathan. Siku hii usiku Nathan anampigia simu Jasmine na wamba hapo akazungumza sana. Mjomba anapalilia njia ili kupita iwe rahisi. Okay sawa, baada ya wiki kadhaa kupita, Jasmine anamaliza kazi yake katika hii kampuni ya kina Nathan. Bidada siku hii anaagwa. Nathan akamkaribisha Jasmine nyumbani kwake ili wakapate dina pamoja. Jasmine akakubali na baadaye usiku bidada akaenda nyumbani kwa Nathan na huku Nathan akampika chakula na bidada akakipenda sana chakula cha Nathan na hata akamsifia mjomba kwa mwamba ni mpishi mzuri. Nathan akafurahia sana. Hapa wajomba akapiga story sana na baadaye kabisa Jasmine akaondoka zake. Nathan alikuwa ni mzembe, mwamba kurusha nyavu. Siku hii bidada akiwa nyumbani kwake, mchumba wake ambaye anaitwa Cole anarudi. Jasmine anashangaa sana kumwona Cole hapa, kwani hakumpa taarifa, ila bidada anavunga na kumkaribisha mchumba wake. Cole yeye huwa anasafiri mara kwa mara, mjomba huwa shindi nyumbani. Kesho yake asubuhi na mapema kabisa, Nathan anaenda nyumbani kwa Jasmine huku akiwa na maua. Mwamba akagonga mlango na Cole akafungua huku akiwa kifua wazi. Jasmine na yeye anatoka. Nathan anasema amekosea nyumba, kisha akasepa. Mjomba akarudi nyumbani kwake na hapo anaonekana ana mawazo mengi sana. Jasmine anaonekana ana mawazo. Cole anamfuata Jasmine na mwamba anataka jambo la Jasmine anasema kwa sasa hana mudi. Cole akashangaa sana kwani Jasmine hajakukosa mudi, hivyo anamuuliza ana shida gani. Jasmine anasema ana stress tu za kazini. Cole akamwelewa Jasmine. Baada ya wiki moja kupita, Jasmine anaenda nyumbani kwa Nathan. Bidada anamwambia Nathan amempigia sana na ameenda hadi ofisini kwake ila hakumpata, hivyo amekuja hapa kumuona. Nathan anasema alikuwa busy na kazi, ila mjomba akamkaribisha Jasmine. Kisha mwamba akaanza kurusha nyavu la Jasmine akamwambia Nathan yeye anampenda sana Cole na Cole ni mchumba wake. Bidada anamwambia Nathan yeye anamchukulia Nathan kama kaka yake, na hata siku ya kwanza ambayo alimuona Nathan alifurahia sana, kwani mjomba anafanana sana na marehemu kaka yake na ndio maana alimkubali. Nathan anamwambia Jasmine yeye sio kaka yake na yeye anampenda sana. Jasmine yeye bado akamkataa Nathan. Mjomba akajieleza sana, ila Jasmine hakumuelewa. Hapa mwamba akamaanisha Jasmine na hata akampiga busu, ila Jasmine akafosi na bidada akaondoka zake. Hapa Nathan mizuka ishampanda, hivyo mwamba akaanza kumpiga simu Jasmine, ila Jasmine hashiki simu. Jasmine na yeye mizuka imeshampanda, na bidada alipofika nyumbani tu mjomba akamtunuku Cole. Bidada kutaka mazungumzo kabisa, kwani alikuwa yuko hai sana. Na baada ya siku kadhaa tena kupita, Cole anaonekana anasafiri tena. Mwamba anamwaga mpenzi wake na anamwambia akirudi raundi hii watafunga ndoa. Jasmine akamwelewa Cole na mwamba akasepa. Sasa wakati Cole anasepa, Nathan alikuwa kwenye gari, mwamba anawachora tu, na Cole aliposepa tu, Nathan na yeye akiingia ndani ya nyumba ya Jasmine. Jasmine akashangaa sana kumwona Nathan hapa. Nathan anaomba msamaha kwa kitu ambacho kilitokea na anaahidi hatamsumbua tena Jasmine, watakuwa marafiki tu. Jasmine akamwelewa Nathan na hata akamsamea. Siku iliyofuatia Ada anaenda nyumbani kwa Jasmine na Jasmine ashamwezaga Ada kitu ambacho alifanyiwa na Nathan. Pia bidada ashamwelezea kwa Nathan alikuja hapa na kuomba msamaha na yeye amemsamea. Ada akamaindi sana na hata akamfokea sana Jasmine, kwani amekuwa mrahisi sana kwa Nathan. Lakini licha haya yote, Jasmine hakumwelewa Ada. Bidada anasema yeye na Nathan ni marafiki tu, na hata akamwambia Ada Nathan ameshabadilika na hawezi tena kurudia ule upuuzi. Ada yeye amini kabisa kama Nathan anaweza kubadilika. Siku nyingine usiku, Jasmine anaonekana yupo nyumbani peke yake. Bidada anahisi kama kuna mtu ambaye anamtazama, hivyo akaogopa sana na hata akampiga simu Nathan, ila baada ya bidada kuthibitisha kwa kuna mtu ambaye anamtazama, yeye akamwaga Nathan na akamwambia alihisi kuna mtu ambaye anamtazama, ila kwa sasa yupo safe na anaenda kulala. Nathan akamwelewa Jasmine. Nathan yeye akawa akimsaidia sana Jasmine hata kipindi gari la Jasmine lilipoharibika, Nathan alijitokeza na mwamba akampatia gari yake Jasmine na akamwambia aende nyumbani, yeye atalitengeneza hili la kwake na likipona basi Atampelekea. Hivyo mwamba akanamjali sana Jasmine. Mjomba anatengeneza karibu ili Jasmine amkubali. Siku iliyofuatia Nathan akaenda kazini, kwani mjomba aliacha kwenda kazini kwa wiki moja, huku Dami akamkaribisha sana rafiki yake. Nathan anasema alichukua likizo ili tu kupumzisha akili yake na kazi. Dami akamwelewa Nathan. Muda huu huu Jasmine anampiga simu Nathan na anamwambia anahisi kuna mtu yupo ndani ya nyumba yake. Nathan akamwambia amsubirie, anakuja muda sio mrefu. Kisha mwamba akainuka na kusepa hadi Dami mwenyewe akashangaa sana. Na baada ya muda Nathan anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwa Jasmine. Jasmine anasema alifunga mlango wakati anaondoka, ila anashangaa amerudi na amekuta mlango upo wazi. Nathan akamtuliza bidada, kisha yeye akaingia ndani na kuangalia kama kuna mtu, ila baada ya muda mjomba anatoka na kusema hakuna mtu yeyote. Jasmine akamwambia Nathan kuwapiga simu polisi. Nathan akakubali, ila wajomba akamuuliza hata mlinzi kama aliona mtu akiwa anaingia humu ndani. Mlinzi anasema hakuna mtu yeyote. Jasmine anapagawa, ila hapa wakapiga simu polisi. Kisha Nathan akamchukua Jasmine na kuingia naye ndani. Jasmine anaonekana anaogopa sana, ila Nathan akamthibitishia kwa humu ndani hakuna mtu yeyote. Na baadaye usiku Jasmine anaonekana yupo chumbani kwake, na hapa anatega kamera ili amkamate huyo mtu ambaye huwa anaingia humu ndani. Muda huu wakati Jasmine anatega kamera, kumbe bidada alishawahiwa na yeye ndio anatazamwa. Siku nyingine tena Ada anakuja kumwona Jasmine. Jasmine anamweleza kila kitu Ada. Bidada anasema ana mashaka sana na hii nyumba yake, kwani anahisi kuna mtu ambaye huwa anamfuatilia. Ada akamwambia Jasmine huenda akakae nyumbani kwake, ila Jasmine anakataa na hata anasema sasa hivi amefunga kamera, hivyo nyumba yake ina ulinzi wa kutosha, na pia Nathan huwa anamsaidia sana. Ada akamwelewa rafiki yake na hapa akamliwaza. Siku hii jioni Jasmine pamoja na Ada wanaonekana wanapiga story na jirani yao. Nathan anawachora tu, na hapa mwamba akapata wivu kinoma. Kisha baada ya muda yule mwamba ambaye alikuwa anapiga story na Jasmine anaonekana ndio anaondoka. Nathan yeye anaonekana anamfuatilia kwa nyuma. Mwamba ana hasira nayo mjomba. Na baadaye usiku Jasmine anaonekana yupo nyumbani kwake anakula tungi huku akanazungumza na Cole. Na baada ya kumaliza kuongea na Cole, bidada akapanda kitandani na hapa akajimaliza mwenyewe. Siku nyingine tena wakati Jasmine akiwa amelala anasikia kuna mtu ambaye ameingia ndani kwake, hivyo akachukua simu na kumpigia Nathan, alafu yeye mwenyewe akachukua chupa na kuanza kumsaka huyo mtu, ila bidada hakufanikiwa kumuona, ila akakuta mlango umefunguka. Nathan na yeye anakuja hapa na kumtuliza Jasmine, na siku hii mwamba akakasana na Jasmine. Na ubaya ni kwamba hata zile kamera ambazo Jasmine alizitega, kamera hizo hazijanasa kitu. Kesho yake Nathan anaonekana yupo na Jasmine, wamba wapo kwenye gari wanaelekea nyumbani kwa Jasmine, na hapa Jasmine anapokea message kwa jirani yao amegongwa na gari na mtu ambaye amemgonga na gari amekimbia, hivyo mwamba sasa hivi yupo hospitalini. Nathan akampatia pole Jasmine, na wajomba alipofika nyumbani Jasmine akasema anaenda kuoga kwanza na akimaliza atakuja hapa ili apige story. Bidada akaingia chumbani huku akabadilisha nguo, ila ghafla kelele zikasikika zikitokea chumbani, na hapa final wakafanikiwa kumkamata mwamba ambaye anamsumbua Jasmine. Huyo mjomba akahojiwa, mwamba akasema alitumwa aje amalize Jasmine pamoja na Nathan, na mtu ambaye amemtuma ni Cole, kwani ana mashaka sana kwa Nathan na Jasmine wana mahusiano. Jasmine hakuamini kabisa juu ya kitu ambacho huyu mwamba anakisema, ila mjomba akamthibitishia Jasmine baada ya kuonyesha message ambazo ametumiwa na Cole. Jasmine alipotazama akagundua ni kweli kabisa hii namba ni ya Cole, hivyo bidada akaamini hili. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Cole anaonekana tunarudi nyumbani, na mwamba alipoingia ndani tu anakutana na huyu msala. Cole akajitetea sana, ila hapa hakueleweka. Mapolisi wakamkamata. Nathan akaona huu ndio muda wake. Mwamba akamwimbisha Jasmine na akamwambia wakaishi nyumbani kwake. Jasmine akakubali na bidada akaenda nyumbani kwa Nathan ili akakae huko kwa muda tu. Na huku Nathan akaona karibu sana na Jasmine. Mjomba anajionea uumbaji live live kabisa. Nathaniel akafanikiwa kumpata Jasmine, ila bidada akamwambia aende kazini kwanza na kirudi basi atamtunuku. Mjomba akaondoka hapa huku akiwa na furaha sana. Jasmine na yeye anaonekana yupo nyumbani ana furaha sana, na hapa yupo chumbani kwa Nathan. Bidada alipofungua drawer, hapa ndipo anagundua ni Nathan alikuwa anamfuatilia. Bidada akaogopa sana, kisha akachukua hii simu kama uthibitisho, alafu akarudi nyumbani kwake. Na baadaye Nathan aliporudi nyumbani hakumkuta Jasmine. Mjomba akakuta drawer imefunguliwa, hivyo hapa akajishtukia na akahisi huenda Jasmine ameshajua kila kitu. Jasmine anaonekana yupo nyumbani kwake. Bidada anaogopa sana, huku akanichunguza ile simu ambayo ameipata kule nyumbani kwa Nathan. Na muda huu huu Nathan anaingia hapa. Mjomba anamuuliza Jasmine ni kwa nini ameondoka, na wakati alimwambia akirudi atamtunuku. Jasmine anamwambia Nathan kwa sasa anajua kila kitu na tayari ashapiga simu polisi, hivyo muda sio mrefu mapolisi watakuja hapa. Nathan akambananisha Jasmine na hata akataka kumzingua, ila Jasmine akajitetea na hapa akamzima Nathan. Na muda huu huu mapolisi wanaingia hapa na kumkamata Nathan. Adana yeye yupo hapa ili kumliwaza rafiki yake. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Jasmine anaonekana yupo na Ada.
Dada analalamika sana kwa kitu ambacho alifanyiwa na Nathan. Bidada anasema amemkosea sana Cole na kwa sasa afahamu mjomba yupo wapi. Jasmine akalalamika sana ila da anamtuliza. Na muda huu huu Cole anaingia hapa. Jasmine akafurahia sana kumwona Cole hapa. Bidada akaanza kuomba msamaha ila Cole akamwambia asiombe msamaha, yeye ndio na makosa kwani muda mwingi hakuwepo kwa ajili ya kumlinda mchumba wake. Hapo jomba akaombana msamaha na final wakapatana. Cole akatoa pete ya chumba na hapa akamvalisha Jasmine. Hivyo siku sio nyingi tunaenda kula ubwabwa, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi ujichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Una kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.